Lakini malengo ya michezo kwa ujumla wake, huo sio kupata tu wale wanaofanya vizuri, hapana. Michezo ni faida pia kwetu sisi binafsi. Kuna faida binafsi ambazo nyie hamwezi kuzitambua kwa kila mmoja wenu aliyeshiriki michezo. Napenda niwaambie hivi, kwa kushiriki michezo yapo mambo mengi yaliyofanyika, yakiwemo afya yako na utimamu wa mwili wako. Michezo ina faida nyingi sana. Vijana, tuko pamoja? Na faida hizo zote hazikulenga kuchaguliwa kwenda kuwakilisha michezo mahala fulani, ni kwa sababu tu ya kushiriki michezo. Na mimi nasema hivi, msiache michezo. Wale wanaobakia, endelezeni michezo, rudini shuleni kwenu, muendelee na programu ya michezo, msikate tamaa, wakati mwingine mtapata nafasi. Kwenu nyie ambao sasa mnakwenda kutuwakilisha, kama alivyosema Raio, niseme mmebeba dhamana ya kuwakilisha mkoa wetu wa Dodoma. Ni mambo mawili niwatakie. La kwanza, nendeni mkacheze kwa bidii kabisa kabisa ili mrudi na ushindi. Jambo la pili, nendeni mkaonyeshe nidhamu ya hali ya juu kadiri mtakapoelekezwa na viongozi wenu ambao ni walimu wenu, ambao ni makocha wenu, ambao ni waratibu wenu walioteuliwa kwenda au kuwasindikiza timu huko Mtwara. Sisi kama mkoa sasa tunakaa tukiwasubiri, mtatuletea nini? Mnatuletea njaa au mnatuletea kidogo shibe kwa maana ya ushindi? Tutasubiri hilo, ni mtihani tunawaachia. Mungu awabariki sana na msafiri salama.
Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya uendeshaji wa mashindano haya kwa mwaka 2021. Wameonyesha nidhamu ya hali ya juu sana, pia walimu wameonyesha nidhamu ya hali ya juu sana, lakini uimara na uimahiri katika michezo mbalimbali umeongezeka ukilinganisha na mwaka 2019 ambapo tulikuwa na mashindano kama haya ngazi ya mkoa. Lakini pia idadi ya washiriki kwa jinsia ya ke, ukizingatia sasa hivi tunaenda kwenye 50 kwa 50, bado nayo imekuwa nzuri.
Ninayo furaha kubwa sana kwa matokeo ya leo ya mashindano ya UMISETA ambapo tumekuwa hapa tukishindana halmashauri 8, hatimaye jiji tumeibuka kidedea kwa kubeba makombe 10 kati ya makombe 13 yaliokuwa yakishindaniwa. Mambo haya yote yamefanikiwa kwa sababu moja tu ya mshikamano ambao tulikuwa nao. Tulikuwa na spirit moja, mshikamano mmoja, na tulivyoamua kwamba tuna charge kwa njia moja kuelekea huko, hakuna aliyechomoka pembeni, wote tulielekea katika njia moja.
Mwalimu Grayson Maige ni mkuu wa shule ya sekondari Ihumwa, lakini pia ni mwanamichezo na kocha wa basketball. Okay, kitu cha michezo cha kuboresha katika michezo, cha kwanza kabisa ni viwanja. Lakini hili nafikiri ndio kwa Dodoma Jiji mbunge wetu Mheshimiwa Mavunde ameanza kwa anatengeneza viwanja vile kwa kuweka magori, kwa sababu viwanja vingi vya michezo ilikuwa ni changamoto. Hata hivi ambavyo vilikuwa vinafanyika hapa havikuwa katika standard. Kwa hiyo cha kuboresha kabisa ni viwanja vya michezo. Hasa hii michezo mingine mbalimbali kama basket, uwanja wa basket haukuwa standard sana, ilikuwa ni changamoto. Vya football angalau, lakini na vyenyewe havina standard. Kwa hiyo viwanja vya michezo ni vya kuboresha hasa. Hivyo vikiboreshwa, nafikiri michezo yetu inaweza ikanyanyuka. Pia kwa Dodoma Jiji hatuna shule ya serikali ambayo ni ya michezo isipokuwa Fountain Gate. Kwa hiyo tunaiomba serikali itazame hiyo tuweze kuwa na shule za michezo ili kuinua vipaji vya wanafunzi.
Mimi jina naitwa Mwalimu Ramadhani Abdillahi. Changamoto ni nyingi, changamoto yani kwenye sote, kwenye mafanikio changamoto huwa hazikosekani. Hasa idadi ya wanafunzi wanaokuja. Halmashauri zijitahidi ziongeze idadi ya watoto kwa sababu tuna imani ambapo kwenye watu wengi vipaji vinakuwa ni vingi. Kwa hiyo kwa kutumia huo huo msemo basi halmashauri zijitahidi sana kwenye bajeti zao zitenge idadi iwe kubwa, sababu tunaacha vipaji vingi pale kwa ajili ya bajeti. Bajeti ni ndogo. Kwa hiyo inatulazimu tuchukue watoto tunakuta saa nyingine hata 80, 85, baadaye saa nyingine tukiwa hata 120, hata ikiwezekana hata 200.
Wenzetu nani hapa wanapata advantage, kwa mfano jiji wenyewe mashindano yanafanyikia hapa. Kwa hiyo watoto baada ya kuwasafisha hawana gharama ya kusafisha watoto, kwa hiyo unakuta wanapatikana wengi. Kwa hiyo halmashauri nyingine ambazo michuano haifanyiki kule, tujitahidi hivyo hivyo, tujibane, tulete watoto. Mimi na imani maeneo ya pembezoni huko ndio Watanzania waliko.
Kwa majina naitwa George Kivi Mkalimani, natokea Ipagala katika wilaya ya Dodoma mjini. Kwa muda huu wa kambi nimefurahi sana, nimepata ujasiri wa michezo, nimepata na nimejifunza kuishi na wenzangu vizuri na kuishi na watu tabia mbalimbali na kujifunza kitu na kuwa na ubinadamu.
Naitwa Gervas Freddy. Nataka ni proof, nataka nitie ahadi kwa tunaahidi kuchukua ushindi wa UMISETA katika mchezo wa kikapu. Yeah, asante.
Kiukweli kuelezea ni ngumu, ila na furaha sana, nisikutegemea kama itakuwa hivi.
Wa kuwekeza katika sanaa zetu kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda UMISETA.